Hujambo, welcome to Kiswahili with Ibrahim. Today we will learn past tense. Leo tutajifunza wakati uliopita. Wakati uliopita hutumika kuonyesha jambo lililotokea zamani. Hutumika kuonyesha jambo lililotokea zamani. Number one here, nilienda shuleni. Nilienda shuleni. I went to school. Number two, alikula chakula. Alikula chakula. He ate food. Number three, tulicheza mpira. Tulicheza mpira. We played football. Number four, walisoma kitabu. Walisoma kitabu. They read book. They read a book. Number five, ulinipigia simu. Ulinipigia simu. You called me. You called me. As you can continue, before we continue to this lesson, please subscribe to my YouTube channel and then share this video. Then tukirudia tena hapa marudio, wakati uliopita hutumika kuonyesha jambo lililotokea zamani. Alama Kiswahili tunatumia li. For example, nilienda shuleni. Nilienda shuleni. You can see the word li. Li, nilienda shuleni. Kiingereza verb huwa katika past. Mfano went, ate, played. Now mifano number one, nilienda shuleni. As you can see the word nilienda, you can see li. Nilienda shuleni. I went to school. Even this I went, the word went, you can see I went to school. Number two, alikula chakula. Alikula chakula. He ate food or she ate food. Tulicheza mpira. Tulicheza mpira. You can see li, that is past tense. When you see li in a particular sentence, just remember that is a past tense. Ni wakati uliopita. Tulicheza mpira. We played football. Number four, walisoma kitabu. Walisoma kitabu. They read a book. They read a book. Walisoma kitabu. They read a book. Number five, ulinipigia simu. Ulinipigia simu. Ulinipigia simu. You called me. Before we end this lesson, please subscribe to my YouTube channel. Don't forget to share this video. Now, I just want you to write two Swahili sentences in past tense. Two Swahili sentences in past tense in a comment section.